Donom. Mwanamke yeye ako tu kwa mlango yangu kila saa. Huyo mama nanibo, I swear ungeni Joanna isikuhano, mimi nakasirikanga, usikuje kwa mlango yangu. Na huyo Devi pia unampeanga pressure. Unampeanga pressure, pressure na ni pressure hapa. Abanji ataongea nao, mi nimechoka. Kama ni kuama agreement, niame. Niwaachie nyumba yenyu in peace. Kwenye nilikuwa naishi ndio nawauliza, walikuwa mapunda ama walikuwa watu? Wherever I was staying, walikuwa manyama ama makunguni? Na it was apartment that I was talking the way for 4 good years. No one ali complain. Agreement ilikuja wakijua ame TikTok napiga kelele usiku. Mtu sijui. I don't know even your identity. Niko hapa na grow host. Na grow host hapa chini. Kuambia watu fuata watu, fuata watu na sauti ya upole. Kwani mi ndio ni ufa ama? I knew this. I knew this. I knew this before I come here. Juu kuna mtu pia niliona niliblock karibu account tatu wakisema kwenye naishi. Najua ni hao majirani. Niliwa block three people. Mi sisi ile siku uliona kitu walitufanyia. Kila mtu aweke masikio kwenye amerent. This is rental apartment. This is rental apartment. Sio yako upeane rules. Jenga nyumba yako, peana rules. Uko kwa rental ya mtu na unapeana rules. Ajenge kwake kama taki kelele, ajenge kwake. Hivi ndio maana niligwara mpaka gari ya jirani juu ya hasira. Ajenge kwake. If you want peace, jenga kwako, hakuna mtu atakusumbua. You rent apartment, unaongea. Mtu amerent, unalipa rent kama mimi. Weka masikio yako kwenye umerent. Hiyo masikio yako usiweke huku, weka ile side. Unalipa pesa ngapi yenye silipi? Naweza tafuta nyumba kesho anywhere. Abanji pia sijui alinileta wapi. Abanji si anakuanga na au ma TikTok wenye wanashout usiku. Wamejenganga kwake ama wanakuanga na majirani? Mi jirani siniletee upusi. You are better than you. Huyu jirani mwenye ananiongelea, I am better than you. Hata huyu MC Chris mwenyewe anaishi kwa rental. Kila mtu anaishi kwa rental. Everyone is staying in rental. Why are you giving rules and you are paying rent? Me, I can pay rent for 10 years in this house. Hata saa hii nikipenda.
Cindy baby. Cindy,
Nakusikia.
Mtu asikuletee kama na rent kama wewe. Akichoka ahame, ahame, ahame kama asikuletee.
Amerent. Kwani ni nyumba yake nipe rules? Hata sitawahi kukusalimia nikikupata hapo nje.
Mpaka nihame hapa.
Piga nduru, piga nduru, hakuna mahali atatupeleka. Piga nduru, ala. Asikuletee. Ai ai.
Mtu amerent, unalipa rent every month like me.
Ni neighbor anakupigia makelele.
Ni neighbor. Imagine juzi nimeleta dining hall hapa.
Dining table.
Mimi, Rachel na Bansi tunasifu Mungu.
Dining table. The hall table.
Tunasifu Mungu hapa na anakuja kusema ati hebu pandiseni Mrs.
Ehe.
Nimemwona hapa.
Anasema nini? Pandisa. Usihame huyo mtu ahame. Mtu asituletee.
Cindy, relax. Oh, Chris koma. Cindy, relax.
Recho, wacha nikuambie.
Mrs. Ile siku uliona vitu walituambia hapa, si ulikuwa?
Ya, niliona.
Na ilikuwa saa 2. Huyo mama anataka nini?
Tulia, tulia tu. Hiyo nyumba ni mpya, itaki kelele.
Hiyo siku I called my landlady.
Relax.
I complain landlady.
Eh.
Huyo dem ana complain ati nimeweka ufa. Landlady mwenyewe aliniambia ye mwenyewe akiishi hapa before I come alikuwa anaweka ufa for the whole night. Mbona waku complain? Si huyo mtu ako tu na beef na mimi.
Huyo achana na wewe ishi maisha yako. Ahame kama anapigiwa makelele. Ala. Mtu akitaka mtu
Ajenge kwake. Juu kama na rent lazima atakuwa na majirani.
mtu kama hataki makelele ananunua sana nyumba zote. Amekuja akakwambia aje?
Anapigia caretaker.
Ah, hiyo mambo iko Kenya, mimi najua hata kama sheria ziko, hakuna mwenda wazimu. Cindy hawezi kuwa mwenda wazimu ati aweke volume ya 100.
Yawa.
Unaweka tu volume kidogo ambayo iko tu kwa nyumba.
Yeah.
Kuna watu wako kisirani, kuna maneiba tu wanakuanga kisirani. Hata uweke volume ya pili ya 10, wako na wivu na wako na mtu asikuletee. Mimi nasimama na yeye Cindy, kaa kwako, weka mziki ukitaka, kila mtu analipa rent. Mtu akichoka aende akajenge na huko.
E, ajenge kwake.
Mimi kwanza sielewekani simple.
Akitaka peace aende ajenge kwake. Mbona anaishi rental?
Mimi hata mtu hawezi niambia kitu. Kama tuna rent sisi wote tuheshimiane. Kama nakupigia, unaona mahali naishi Cindy, kuna watu wanafanyanga kazi mchana.
Ni on compound na tu imebeba watu watatu. Kwa nini na parking nje?
Nikiweka music
Sitaki hata kunini parking nao.
niki,
Ni on compound imebeba watu wangapi?
nikiweka music
Watatu.
Mm.
Eh,
Yeah.
On compound.
Nimebeba watu watatu.
ni on compound hivi kubwa na imebeba watu watatu. Niliwapatia heshima. My Harrier inalala nje, not inalala ndani.
Eh?
Not gari yangu 3.8 million is sleeping out, not ya 1 million inalala ndani. Niliwapatia heshima, heshima, sitaki kung'ang'ania parking nao. Area yangu yenye inaweza jenga hii nyumba naishi inalala huko nje nje, na noti hata 800,000 inalala hapa because I gave them respect.
Ahame nikuje niishi.
Bado wananiona kama mjinga.
Ahame akihama hivi uniambie nakuja huko.
Umeongea na landlady? Aongee nao.
Nimeongea na Banji ndiye ataongea na yeye. Mi nimechoka. Landlady mwenyewe alikuwa anasema alikuwa anaweka sound akiwa hapa, mbona wako wana complain? Ni mbona mimi nilimpigia hiyo siku
Recho, siku yenye mlienda walilalamika pia.
Yeah. Walilalamika juu ya music.
Kwani anafanya
na ilikuwa saa 2, sio walifika hapa saa 2:30 wana complain ati tunaweka sound saa 2, hata mtu hajalala.
Yeah.
Mimi hata usema hivi
Wacha landlady waongee na hao, waelewe we ni nani, like we ni a TikToker.
Recho, mimi husema hivi Recho, hata si mambo na TikTok, mimi husema hivi, kama uko na issue na tenant mwenzako, unaenda tu mnaongea naye, unamwambia at this time kuna kitu mimi hufanya. Juu hata ukienda kuteta kwa landlord, utahama tu na mwingine atakuja. Landlord hata wasaidia. Mimi kama mimi mahali naishi kuna msee saa 5 mpaka saa 7 siwezi weka music.
Za mchana, anafanyanga classes na mnaheshimiana tu hivyo. Hata ukienda kwa landlord hakuna kitu mnaweza saidiana. Mi kwanza siwezi hama. Mi waliniletea barua ati hapa napiga makelele, nikasema mi tuna rent. Nilirent na nikasign kila kitu, nikasema naishi hapa na sijaipitisha dates. There's nothing you can do about me. Na ukitaka nihame mnipee 2 months nikae bure, alafu nitafute nyumba ingine. Yes, unajua sheria. Mtu asikwambie kitu ene baby. Hey, mtu asikwambie anything.
Hey, Recho.
Na ujue hali iko nje.
Nini?
Imagine area iko nje.
Cindy.
Yao inalala ndani because niliwari tangu nikuja hapa nimewa respect.
Cindy. Cindy.
Nimewachia nafasi wapark venye wanataka.
Sasa fanya hivi. Huyo jirani Cindy, fanya hivi sasa, anataka kelele. Kesho tunapeleka JJ holiday, mimi nakuja tufungue nyumba, tunataka kupiga kelele the whole night. Oi baby. Kesho sasa, hey, Cindy nakuja. Ambaye huyu jirani kesho ndo sasa tunapiga kelele, tutapiga mpaka kuja saidiane na sisi. Ah, kwende huko Cindy, ninakuja kwanza nakula mgombero Cindy. Kelele lazima tutapiga. Wewe ni TikToker, lazima tupige kelele. Ninakuja kesho Cindy, asikulete. Bye.
We Don, sasa unasaidia aje wewe? Nani Cindy, relax, tulia tu. Tulia, wacha landlady aonge nao, wawache kukunokia mlango kila saa ama kukukataza. Tulia.
Doni nazo hizo ni nini tena? We koma.
Ndio mi nashangaa.
We don koma.
Hii ni on compound guys. Ni on compound.
Cindy, unalipa hiyo rent. Mtu asikwambie anything. Mtu asikwambie anything. Unajua we si mwenda wazimu. Huwezi pigia mtu makelele ndi pa 24/7. Huko ni kwako, on compound, gated community. Baby, mtu asikwambie anything. Hebu kaa hapo. Huyo ameona umeleta fridge, mara umeleta nini, mara umeleta nini, akona vitu mzee, akona wivu. Mi ningekuwa wewe saizi ningekuwa nimeweka music kubwa saizi, ningekuwa 100 nini volume. Kuna kitu anaweza niambia na
Chris ni saa 6.
Maki yake nilikuwa na enjoy Doni, nilikuwa na enjoy.
Chris,
Nini niliniambia niame? Nilikuwa nafanya mpaka birthday saa 7. Nani hakuna mtu angenigongea mlango. Na waste.
Huyo that is a jealous neighbor. Huyo ni mtu ambaye hana knock knock fridge.
Nilikuwa Doni vizuri, hata kama ilikuwa kadogo. Birthday ya watoto wetu nilikuwa na enjoy sana, ufa naweka venye nataka full. Hakuna mtu angenigongea mlango.
Usilie kwa huyo neighbor, achana huyo neighbor, usilie, asikutishe. Mtu anaweza kukutisha tu hapo ni landlord, na hata akikutisha umwambie sawa, nipatie barua ya miezi 2. Unakaa hapo miezi 2 bila kulipa, alafu utafute nyumba uende ukaishi na huko mbele. Fadhali hata turudi Doni. Na huyo neighbor akijaribu tu ahame hivi, uambie huyo landlord kuna kijana nataka kuja ishi hapa hapo, hata tunaweza oana sisi.
Eh.
Niliona Cindy akipaki nje.
Anapaki nje, kadudu ndio kanalala ndani, lakini Cindy si gari kubwa ilale ndani, kadudu kakae nje.
Si wanaenda kazi asubuhi, sitaki waniamshe juu hiyo asubuhi ndio mi ndio nalala.
Oh. Wasikusumbue. But ni ukweli guys, 90% ya wenye tuko hapa we are renting unless you make peace with your tenant mwenye mnaishi na yeye, neighbor yako, landlord hawasaidiangi, hakuna kitu watakusaidia, hata caretakers hawatakusaidia, watawapiganisha tu hapo. Sisi wote tunajua hivyo, wenye ambao tuna rent, over 90% of the people that are here tunaongeanga tu. Hata kuna mwingine anakuambiaga niko na mtoto mdogo, nipunguzie music, unampunguzia tu kwa heshima,
Landlord kazi yake ni kureceive pesa.
si ndio? Landlord ako hapo juu ya mboka. Sometimes hata tunakaanga hivi, mtu anakuambia ni aje, hey, leo naomba tu unipunguzie music kidogo, unapunguzia. Sometimes hata unapiga sherehe unasikia neighbor anakuambia hey, nasikia leo kuna sherehe, hey, hata mimi simnikaribishe, anakaribia.
Landlord kazi yake ni kuchukua pesa. Usijifanye ati wewe ndio unataka unajifanya landlord na sasa hiyo ni tenant. Ah, ah. Mimi mtu hawezi niambia ati zima muziki na ubaya.
Cindy, jieleze kwa hao neighbors, jieleze kwa hao neighbors.
Hata siwezi ongea naye, mi nakuanga na roho mbaya wakinianza hivyo, siwezi hata ongea nao,
Hey. Eh,
tukae tukinyamaziana. Juu ananitumia message ati this is not
eh, eh. Mimi ukuja uniongeleshe tu vizuri.
Landlord ndiye
fair, I am making noise. Na sio hata
landlord aongee na
Mimi hata
leo peke
hao.
mimi hata ukiniambia nikuzimie music one week, nitakuzimia kwa heshima yangu, kwa sababu wewe ni neighbor yangu na kuhitaji kesho, lakini sikushinda ukipigia.
yake, hii ni ya pili.
Kwanza ukifanya makosa upigie landlord ama upigie caretaker, tumekosana na wewe sasa, wewe nitakutesa mpaka ujenge. Hiyo ndio sheria yangu kama tenant, mpaka nijenge kwangu. Ukijaribu kupigia tu, ujaribu kupigia ati hey, management, huyu kijana mwenye anaishi hapa L42 anatupigia makelele. Sasa utajua hujui, takucharaza na muziki, hamtalala na hawa watoto wako. Lakini kuja tu uniambie ni aje bro, hey, mazee saizi haiko tu sawa. Shh. Na kuzimia juu siwezi weka music kubwa tena ya kukufanya ukuwe irritated. Hapana,
Ni music ilifanya ama ni kuongea?
Saa hii niko TikTok, nilikuwa TikTok nasema grow, nilikuwa na grow host hapa. Nasema fuata watu, fuata watu. Hiyo ni kupiga kelele jamani. Hata sikuwa na shout wenye tulikuwa nayo hapa.
Oh, si music.
Sio music, ni kuongea, ninaongea mpaka inamfikia huko kwa bedroom.
hata si music, alikuwa anaongea.
Landlady aongeleshwe awaambie.
Eh. Kwani huyo neighbor amekaribia sitting room?
Ndio na nini nashindwa, kwani analalanga huku chini ama wanalalanga chini na hizi nyumba ziko na upstairs.
Lakini kuna maneighbor wengine tu wanakuanga hivyo.
Ametoka nje, amefungua gate, anarudi, anatembea kwa compound. Ochalo jajuo.
Hiyo ni mchezo.
Wengine wanakuanga na roho mbaya.
Nyinyi mshaipatana na majirani kisirani ama mnafikiria ni mchezo? Kuna majirani kisirani, yani kisirani, volume iko tu, lakini ashakimbia kwa management. Haya, hai.
Huyo neighbor, kama unanisikia, if you don't want to stay with me, go and build your own house. You are paying rent like me. Hauna kwako, uniambie nikupe peace.
Ah, hata
Hauna kwako, jenga kwako, kana peace yako.
si,
These things are rental.
Cindy, hata Cindy, hata ustahili kubishana na yeye, hata usimpigie makelele. We do your things, ongea na malaika.
Aende ajenge. Kwani anafanya nini kwa rental houses?
Atajenga tu. Atajenga tu juu itabidi tu atoke juu ama tumcharaze. Juu sasa Cindy, mtu asikuletee, mimi nimesimama na wewe. I have the same wounds. Niko na vidonda kama zako. Mtu asikwambie anything. Hakuna disco umeweka huko. Hakuna crusade umeweka. Wewe unaongea tu na watu wako.
Kitu yenye ananibo aizi ni approach, anaenda kwa Devi.
Devi anasema aje akiulizwa?
Anaenda si huyo anani pressure. Huyo kazi yake inakuanga ni kuni pressure tu. Hakunanga kitu kingine.
Devi anaku Ama Cindy tu uhame tununue nyumba kwako hata wewe. Ama ni Mungu anakuambia uhame kwa rentals na wewe unabishana hapa na landlord. Huh? Unaonaje Cindy? Uhame.
Devi ni caretaker.
Ati? O David caretaker.
Devi ni nani?
Huh? Ama guys mnaonaje? Mimi naona kama ni Mungu anaambia Cindy atoke kwa nini kwa rentals.
Mnichangie milioni 10 aone vibaya sasa atapike damu. Niende ninunue.
Either uhamie kwako ama urudi Donholm. Mambo ni mawili.
Umesema milioni ngapi? 10.
Ngapi, Cindy? Kwa hiyo milioni 10, haya, toa dhao yangu. Sasa zimebaki milioni 9.
Sasa mbona huyo hapa nimehama, nimekaa like how many days? Hapa nimekaa almost 2 weeks. Leo ndiye anasikia kelele yangu for all those days. Huyo dem ako na zake.
Shida ni kununua vitu mpya, umewakuta hapo na unaonyesha hapo ati alafu upate ni client wako. Wewe kwenda na huko, usinipee kazi wewe. Mmezoea kublackmail watu na clients hapa na brand. Mniache, clients wangu si wajinga. Koma, wanapenda udaku pia, hata wako hapa wanaochi chai. Cindy, niko nyuma yako, mtu asikwambie anything. Mtu akitaka mahali pametulia ama mahali kuna makelele ajenge kwake, sawa? Iwan, enda fungua live yako.
Mimi hata wakifungua TV, kama sauti ya TV yao ndio sisikiangi, sauti yangu inafika kwa bedroom yao aje?
Mtu asikwambie
Hiyo ndio najiuliza. I am just minding my business. Unaniambia nifungue TikTok mchana, yeye nikimwambia aende kazi saa 7 usiku ataenda?
Asikusumbue.
Ataenda juu kazi yake iko na time. TikTok yangu iko na time. Siwezi fungua ati nifungue TikTok mchana. Wewe ni nani uniambie hivyo? Na naendesha aria. Anti wa aria unanipangia time ni nini? Time ni nifanye content yangu. Ng'ato riembo note. Note. Na mimi naendesha aria na ananipangia kazi. Hiyo kazi ndio imenunua aria. Ndio unanipangia nifanye saa ngapi? Mi usinilete wewe. Geche moko motio tio tigo.
Hii. Cindy. Cindy babe. Unachagua Donholm ama 10 million?
10 million.
Tumalize kesi.
Chris wewe.
Ah. Turudi Donholm ama 10 million? Hapa hatuchezi. Hey. Yo, lakini Cindy usilie tena.
Cindy ashatulia. Wacha tulie nani MC Chris, wacha tulie. Landlady atasort hiyo nini out.
Yeah.
Yeah.
Guys, saizi venye tuko 3.3 tunaweza pata kitu kama 2 million. Ndio kesho tukiamka tuje kwenye tutatoa 8 million, guys.
What's happening? I was growing hot with my 300 people. Jirani anakuja anaanza kusema nampigia kelele ati it's not fair. Juzi hapa nikiletewa dining ilikuwa saa 2:30 usiku. Nikafungua ufa nikasema amefanya Mungu. Nilikuwa najienjoy na kina Mrs. Ati nampigia kelele. I call landlady, I ask him. Ha. Hapa nimefungua ufa na huu tenant ana complain. Akasema, ah, me I was once staying there when I was in Kenya. I was putting ufa like I want. Why did she not complain? Wewe uko na beef na mimi. Bia nyoni, kuja tupigane ndio tuishi vizuri basi, tukue friends. Tukishapigana. Tupigane.
We, ameoa. Ameolewa ama ameoa?
Mi hata sijui, siendangi huko kwake. Namsikianga tu.
Anaendesha gari gani?
Not.
Oh, hiyo ndio shida.
Na nimemwachia nafasi na hiyo noti yake.
Ah, usimpe attention. Hebu grow host. Hebu guys mnifollow 3.2. Tuanze grow host za hizi. Turudi kwa Amy. Amy, hi.
Emi ndio mimi.
Mtoto wako leo amepelekwa mbio.
Emi ni mimi.
Oh, ni wewe bado. Unaona control ni ya Amy?
Na wale wase wenye wana inbox Emi sasa wa
Si mpaka ex wangu Don Gray alikuwa na mwinbox mjinga.
He? Sasa unasoma message zote?
Si nilisoma.
Yo. Chinikini.
Ati hawezi fanya content mchana. We nikuambie enda kazi usiku saa 7 utaenda ama?
Aende saa 8 tuone kama atapata.
Kama utamake hiyo saa 8. Nikuambia mkanga saa 8 go to your work. Venye umepanga hiyo kazi yako na mi karibu tanunua nyumba yangu, mtasema nini? I am about to get my own apartment. Niachane na majirani. Indono my hand peaceful day. Nilikuwa nafanya hata ka kunguni linini huko.
Maria Kibe koma. Mimi Emi nilikuwa nimfanyie birthday. Hakuna kitu tulikuwa tunaongea. Siku make it. Asikusumbue. Sasa sisi haturudi Donholm. Umesikia Cindy? Haturudi Donholm. Sisi ni 10 million crash. 10 million. Baby la asubuhi.
Mpaka landlady ananiambia she's happy for me. Landlady mwenyewe. Hata wezi ni wish congratulation. Ni wivu, wivu, wivu. Mimi sijawahi kuwa wivu na kitu ya mtu hii dunia. That's why I'm blessed every day. Ati nikuwe na mauchungu juu nimeona kitu ya mtu. Ibro riembo not me riembo ndiga. Tugin. Watoto wako nao wazuri wanakuja mpaka kwao kwangu. They have good kids. Hata leo wamepiga ball na Brighton. Their kids are lovely, lakini mama akiaka ni machaka bila mane.
Now, Cindy. Cindy nao unaweza muavoid ufocus na watu wako. Wachana na yeye, hiyo story uachie landlord. Wachane tu sasa.
Alafu tunasema hapa TikTok yote anatumia huyo Devi. Devi we pia usini text. Anyalo manyot. Kwani dong aloso pesa mondo adagi? I am searching money to stay. Hujui sacrifice na sacrifice every day kupeleka mtoto mpaka Umoja kusoma. Every day na one week natumia mafuta tangi moja. Hiyo ni 12,000. Bado unakuja kunikula akili ni kupiga kelele nikitafuta pesa. Gari huwezi fika hapa. Nalipa driver, nalipa fuel. Fuel inakula 12,000 per week. Aolgo. Fulufulu hayuko.
Hapo anasema up. Unaweza muap.
Ana Nyasumbi, hebu pandisa fululu no.
Nyasumbi amepanda yeye mwenyewe.
Arias ni 12,000 full tank.
Lakini usimtusi, achana na yeye, we fanya vitu zako. Landlord anajua yenye atafanya, we tulia.
Ndi baby sasa mama.
Poa sana.
Ati nchokora gani hiyo nikuje huko saa hii? Ni chokora gani hiyo?
Wanasema tinawashautia.
Aya kwende huko.
Na ana rent nyumba, ana rent si hata yake.
Ah, asituzie uoga tununuangi. Si umwambie tununuangi. Atununuangi uoga.
Tomorrow is weekend.
Ama uniitie hapo ni baye bangi ngapi? Mbili. Zile nduru unaweza piga hapo. Ah, le, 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 le. Aya, na tunapanda hizo stairs tukiteremka itabidi ame.
Hiyo ni jirani. Eyo, comment inasema huyu jirani ni wivu, wache tu. Wacheni wivu. Me I'm staying my own life. I don't know you. Labda unanijua na mi sikujui.
Acha niseme tu kitu, inafaa akuelewe vile unamuelewa jamani. Juu nyi wote mna rent hapo, si kwa ubaya.
Hiyo si poa by the way. Mtu anaweza, neighbor anaweza kupatia pressure hata una amani.
Imagine fululu kwenye nilikuwa naishi Doni. Uliza hata hao wenye tuliishi nao, hakuna hata mtu angenibishia mlango. Hakuna ati napiga kelele, na nilikuwa na stay TikTok for the whole night nikishout.
Ai, kwani hizo ukuta ni konde aje?
Mimi ndiye alianza hapo ati mwingine, kuna mwingine hapo Doni nikiingia 2023 mwezi wa kwanza ati napiga kelele.
Hizo ukuta si ni mawe?
Landlord alimwambia ame, kila mtu analipa rent. Aliambiwa ame kama anasikia kelele. Kuanzia hiyo masaa hakuna mtu angeniuliza.
Kwani ai, hiyo ukuta hapana. Kwa nini nini? Nitwangaje plywood?
No, hata issue mali ya kibe, hata shida si ukuta. I think kitu Cindy, kitu watu tenants wengi wajui ni ya kwamba saizi hata Cindy kama kuna mtu anaishi juu yake anakongesha pu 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 pu, atakuwa concerned, huu neighbor yangu anapiga makelele hapa ni nini?
Ni nini? Yeah.
Unaona? But by the end of the day tenants wao wenyewe kwa wenyewe ndio wanastahili kuwa wanaongea, ni aje unaweza nipunguzia hii, like saizi nafanya hivi ama hivi, juu kila mtu unaona, kila mtu ako na maisha yake. Juu hata yeye akisema napigiwa makelele, hata Cindy na yeye anaweza mwambia hata wewe kama umenyamaza unani distract. Unaona? So by then watu wanastahili kuwa wanaongeleshana, watu wanastahili wanaongeleshana.
By the mi, kuna vile kuna kitu nani MC alisema, kuna kitu MC alisema na muunga mkono. Cindy nafaa atafute huyo nani, huyo neighbor face to face hivi. Cindy, usimuogope.
Huyo neighbor ndiye anitafute.
Unafaa umtafute hivi face to face hivi, ujue shida iko wapi. Usiende hata kwa huyo caretaker, umtafute.
Mi kama kuna nini, si sahii amesimama hapa kwa nini, kwa gate, sijui hata anafanya nini hapo.
Mwelewane.
No, unajua kila mtu amerent na kila mtu alisign kwenye alisign, lakini mjue landlord aishi hapo. Watu ambao wanaishi hapo ni nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Na mimi nimepatia hata Cindy for example mzuri sana. Mimi niko na neighbors hapa. Kuna wakati nilikuwa napiga makelele sana nikicheza music ya live na walikuwa na complain. Nilienda nikabuy iRig na ma headphones, hata nikicheza music hawawezi sikia anything. Unaona sasa tunaishi tu pamoja.
Na mjua mimi silipi rent, nilipewa nyumba.
Unaona sasa tunaishi tu vizuri na wao. Hiyo kesi nilisort kivyangu kwa heshima na maneighbor zangu.
Eti uzoom Frankie, huyo neighbor wako ako hapo.
Neighbor wangu huu sasa, hii kitu ni neighbor wangu. Huyu anataka fame, huyu hata si neighbor.
MC,
Neighbor wangu si dem, si ni huyu.
hakuna kitu mbaya kukuwa na uadui na mama neighbor na uko na mtoi.
Huyu si neighbor wangu, neighbor wangu mgani msichana?
Inakuanga
That
Eh, si poa,
deadly walai.
is not my neighbor. Huyo mwenye ako kwa Frank.
si poa.
Neighbor wangu ni mama mkubwa mwenye ako na watoto wanatoshana na Brighton.
Cindy, Cindy,
Huyo dem anataka followiwe.
Kama
Cindy, unajua we uko na JJ, we uko na mtoi na hakuna kitu mbaya kaa kukuwa na hiyo mvutano. Ujui nani ni nani walai.
na yeye ako na watoto na wewe uko na watoto,
Uko na mtoi Cindy. Think about JJ.
Hata yeye kuna mtoi.
na ndio nasema, unajua hata wewe kuna time maybe anaweza kuwa anafanya kitu ambayo ina inconvenience mtoto wako, so hata wewe unaweza mwambia ni aje mtoto wangu anasoma ama amelala, unanielewa? So like the issue hata isifike tu kwa landlord wenye tu wamekimbia huko.
Cindy, ama weke soundproof.
Ningekuwa huyo neighbor, the issue should be in between you and yeye na wewe.
MC, kuna vile anaweza weka soundproof, si ndio? Lakini bado atatafuta tu kikwazo ingine neighbor.
Soundproof unaweka ya nini? Na hii ni building, weke soundproof kwa wenyewe. Huwezi weka soundproof kwa wenyewe. Watu waelewane, waishi vizuri, hakuna mtu ako na kwake.
Eh, huyo jirani ndio kama hataki kelele aweke.
Watu waelewane, kila mtu, watu waelewane. Juu hata mimi huwezi nipanga na pesa zangu. Ai,
Kama mi jirani wangu alikuwa anadinywa nikisikia. Mimi hata siku complain. Wangu alikuwa anapiga kelele Mluya, anadinywa akilia hivi.
Cindy, acha nikwambie watu wafanani. Hujui ako na akili gani. Watu wengine wanakwanga tu na mambo mingi jamani. Mm? Na uko na mtoi.
Na labda mtoi wako ni mdogo kuliko wake, unaelewa?
Actually tenants wanakuwaga against, wanafightingi landlord, lakini si tenants wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna ufala kama hiyo. Tenants ndio wanashikananga, wanaambia landlord tuwekee hii na hii na hii, lakini tenants si kupigana. Na ninarudia, if you are a tenant, make peace with your neighbor.
Banji, nataka uongee na huyo Mimi nilikuwa hapa the day nilileta hiyo nini dining.
Ongea na yeye mkae vizuri. Landlord ako hapo juu ya pesa.
Sasa hiyo siku ilikuwa saa 2:30. Huyo dem tulieka nini tukicelebrate ngoma, akaambia Devi alikuwa hapa ati nampigia kelele. Devi akakuja mpaka Devi ananiambia sijui huyo ndio roho ya landlady sijui nini, akiambia huyo landlady kitu atasikia. Nikamwambia sawa, ni saa 2:30, hata sijaweka volume. Hiyo siku ilipita hivyo. Leo pia nilikuwa na grow host na watu 300. Anasema nampigia kelele na imezidi na it's not fair. Nampigia kelele. Devi anani pressure ati nifanye content yangu mchana, niache kuingia live usiku. Hizo ni nini kusema ukweli? Ongea na huyo landlady, nikalie hizo deposit zangu kama imeshindikana 2 months niame.
Nasikia ngoja Cindy.
Hivyo tu, sitaki maneno.
Nasikia kwa Frank Meshi anaongea Kikuyu, acha nimpate huko na hiyo Kikuyu yake.
Cindy, mambo?
Poa.
Eh, huyo anakata kusumbua kichwa mama.
Acha nimpate huko kwa Frank Meshi.
Pole, lakini nilikuwa na udaku kidogo. Baba Captain Samir nasikia amekufa.
Eh, hiyo tumesikia ndugu yangu.
Hiyo tumesikia ingine.
Sahii tuko kwa Cindy ndugu yangu haki.
Sisi tunapiga makelele kwa leba, unakuja na kifo.
Tuna deal na hii issue ya Cindy, wachana na babake Samir polepole. Eh, jamani. Unajua ni venye ni mbaya kulipa rent hiyo yote alafu mtu anakunini. Anafanya ukae na amani bana wewe.
Hebu niende kwa Frank Meshi.
Hizo ni za ovyo. Ah, huyo sijui ni mama ama ni msichana huyo.
Anakuchapa kwa Franki. Huyo sio yeye. Huyo sio yeye.
Umemuona? Umemuona?
Huyo sio nini wangu, hata hawezi kuja TikTok. Huyo ni mtu anataka followiwe. Jirani yangu hata sijui kama nakuanga TikTok. I don't know, but it's not that lady. Huyo mwanamke endeni mview profile yake muangalie.
Watu wanakuanga weird. Eh, watu wanakuanga weird sana. Imagine hii nyumba yako unapata hata maybe ingekuwa mnashare kamba, si mngepigana. Unajua kuna watu wanakuwa na maneno. Hmm? Pali padogo tu anakutafutia.
Hebu hata ni wa nini? Huyo hata si yeye. Huyo anataka watu wamfollow. Anaitwa Esther Nyawira. Nini yangu hata sio nini.
Ati ni mtoto wake, nani ni mtoto huyu mama?
Wapi? Ona huyu ni mtoto wake wapi? Huyu anakaa mtu anaishi huku.
Huyu si ni mtu mzima.
Huyu anakaa mtu anaishi huku. Huyu anakaa mtu anaishi huku, huyu anaishi ghetto. Anakaa hata mfanyikazi. Hebu angalie hii ploti. Hii ni ploti hii nini? Angalieni hiyo nini? Hizo mlango za ghetto. Huyu anakaa ghetto. Huyu anakaa ghetto.
Ah, atakukula kichwa we.
Huyu anakaa ghetto huyu. Watu wanatakanga tu fame by force. Sasa huyu ni nani for real?
Hapa inaonekana kuna mambo mingi sana.
Huyu ni wa ghetto.
Unajua mimi nilikuwa najua hiyo ni on compound.
Angalieni, huyu ni wa ghetto huyu.
Ungekuwa kwa on compound ingekuwa poa pale, unaweza park gari yako mtu asiguze, iko ndani. Hata hiyo gari yako vile nalala hivi nje, si una amani, si mtu anaweza ing'oa hata hiyo nini
Iko na gate moja ya nje kubwa na kuna ya ndani.
na ndani.
Sasa hiyo ya nje kuna mtu analinda usiku.
Oh, nimeelewa.
Mm.
We, watu wako na maneno na nika huyo mama anakujua, anajua ni TikToker.
We hata weta huyu Esther ni mblock. Nataka ni mblock.
We hata nataka followiwe tu. That is not my neighbor. Neighbor wangu mgani akuje TikTok? Acha ni block.
Watu wanasema huyo Esther anajua huyo neighbor wako, alikuwa anafanya kazi huko karibu na yeye.
Oh. Ni mtu anajua hiyo area.
Eh. Eh, alikuwa anafanya kazi hapo. Eti anamjua, anajua huyo mama.
Anakaa aje?
Nani? Huyo Esther si ndio amesema, si watu ndio wamekuletea hapa. Alikuwa Mboch karibu na huyo mama.
Oh.
Eh, si jirani, alikuwa Mboch na akatoka.
Mi kitu naweza advise Cindy angoje mchana aende ambishiwe mama waongee tu, sababu hata mkifikisha uwezi.
Siwezi mpitia.
Usiende kwa gate ya mtu Cindy, do not. Usiknock gate ya mtu. Yule mtu ako na shida na wewe akuja kuapproach.
Eh, hiyo ndio nilikuwa nasema. Akuja ni approach. Mi niende nijifanye mjinga niende kwa nini yake nijikute.
Atakumwagia maji moto ama ukatakata na hakuna mahali utampeleka, usijaribu hata kidogo.
Shida ni wewe mwenye ako na shida na yeye anaenda kwa sijui ni caretaker ama huko ndo anashinda kimstaki.
Cindy si anaishi standalone peke yake. Caretaker ni nani kwake?
Kiki huyo amenipea stress. Amenipea stress. Ni kama mimi nalipa nini makaratasi yake lipa pesa. Na ni mamshene, kila kitu nasema hapa anaenda na anaambia huyo caretaker.
Cindy, huko kwako mko na caretaker?
Tuko nayo mwenye anazima zima maji kila saa. Jana amezima maji usiku yote, nimekunia nimenukiwa na mafi mpaka asubuhi.
Yawa
Nikiambia sister yake anasema sijui sister yake ashughuliki.
guy, sasa uwi hii nyumba kubwa hivi bila maji, unafaa flash choo.
Imagine alinizimia maji usiku the whole night. Mimi nakunia nimefunika hivi, maji imerudi asubuhi.
Guy,
Nitatafuta nyumba mia mtanipea stress, mara si maji, mara sio nini, mara si
guy, wewe nyumba kubwa hivi ifai kukosa maji
hizi vitu mzuri mzuri zinakuanga na disadvantage.
Utaanza kuhamisha vitu tena surely.
eh?
Eh, mi niko na bidii, bora nipate kwenye niko na peace.
Eh,
Si walitufungia maji na juu, sijui hata kaa huyo jirani ndiye alinifungia maji.
guy, wewe
Na kama anaishi
Ile mbele ya Mungu.
hey,
Davis alikuwa kwake, mi maji nimefungiwa from jana. Nani angefunga hiyo maji kama si yeye? Yeye ndiye anajua hapa.
hapo kuna issues. Umesikia ni favorite.
Favorite maka chieth.
alafu mali unaishije na namba A na mwingine anaishi D na anakusikia na kuna B, C and D ndio ufikiwe D.
Ndio nakuuliza Kiki, hii ni main. Naweza kukuonyesha hii nyumba. Hii nyumba ni kando, nyumba yao ni kando huko. Wao ndio wanashare. Mi ni nyumba yangu mpaka juu, sina jirani. Ni yeye ako huko side. Ile side.
Ah, I make sense. I make sense.
Atu, imagine hata we are not sharing the same apartment.
Makes sense. Kama ni nje,
Ah, I make sense.
ona Mali ya Kibe, kama ni nje, Cindy anafanyia live then watu wanaweza complain kuna
Yeah, yeah.
Eh,
sauti, lakini ukiwa ndani ya nyumba
Yeah, unajua nilikuwa nadhani wanashare ukuta. I make sense.
hawashai hata ukuta,
hatushare ukuta hata nyumba ni yangu.
Ah, I make sense. Huo ni mchokozi. Sasa ndio nimeelewa.
huyo anakuchokoza
I make sense. Na Kiki, mtu atakaje kwa nyumba kubwa hivi ati haina maji wewe?
Cindy,
hapo kwa maji nayo hapana, wakuwekea kama ni
Hapana.
Walinizimia maji usiku, nadhani ni huyo mama alinizimia maji. Ni yeye.
Cindy,
Juu Devi hakuwa.
Ah, yeah.
Devi alikuja asubuhi akafungua maji. Ni yeye alinizimia maji.
Cindy ne hiyo shuka kwa on your
Ah, yeah.
Nili struggle the whole night.
own residence.
Imagine and we are staying five in this house. Mtu akuzimie maji na uko na choo mnaenda kwa choo.
Ah, ah.
Cindy, uko kwa on your own resident.
Imagine unafaa upike uoshe vyombo. Ah,
Cindy, ngoja kidogo niongee.
Cindy, mi nataka nikuambie kitu kabla nishuke.
Cindy, uko kwa on your own residence, right?
Yeah.
Na venye mliongea na huo dem alikwambia utasumbuliwa na mtu, right?
Yeah.
Haya, second thing, ama jirani Are you sharing the same line ya maji?
Eti?
Mna share line moja ya kanjo ya maji?
Mi maji sikuambiwa na share ama si share.
Anafaa kuwa amekwambia. Hiyo ndi kitu ya kwanza unafaa kuuliza because trouble comes. Mimi naishi estate, kwetu ni Kawaskari, na hiyo ndio kitu ya kwanza mtu anafaa kuuliza cause kama mna share na mtu ufai kushare na mtu, wacha ikue bill ni yako peke yako because kama ni maji una share, kama ni inaitwangoje sewage ikuwe ni yako peke yako because your own resident, hiyo ni resident yako peke yako. You owe everything for by yourself because you are dropping every, you are buying and you are paying everything for yourself. Unaona? Hmm? So huu dem anafaa kukuwa amekwambia hawa majirani waache kukustress because hauwezi ka only 3-4 weeks uanze kuhama, sweetheart. It's not fair.
Ai, Mungu wangu.
Si fair by the way.
Ama Cindy, ama hapo maji inapoteanga.
It's too much. Umetumia a lot. 2 weeks no, hata hujakaa uanze kuhama tena. You have used a lot.
Huyo nani caretaker aliniambia maji ilifungwa na hakujua mtu alifunga. Labda tu hata ndio
Bas.
Wanajua,
walinifungia maji.
Huyo mama. Ni huyo huyo mama.
wanajua, wanajua Cindy, usidanganye.
Na mtu anakufungia maji si ni mchawi, nini azifanya? Ndo nilikuwa worried juu JJ pia anatoka nje huko kucheza na wao.
Unaona mali ya nani, unaona mtu hawezi kufungia maji, anaona Cindy ana value a lot, so wanaona wana take advantage, wanataka kumcharge a lot juu anaona ako capable of a lot to do. Hiyo Cindy umepangiwa koma.
Lakini Cindy mi
Niwaambie kitu moja. Wachani niwaambie kitu moja. Mimi nataka kushuka.
Ni nini mnasema nishuke?
Nataka kushuka.
Sishuki, nitakudrop. Mtu ananiambia ni nyamaze, wewe ndo nitakudrop mimi moderator hapa.
Guys, mimi nataka kushuka. Nataka kushuka tu, nataka tu 1 minute.
Chinga.
Wachani niwaambie kitu moja. Moto, kitu inaitwa moto na maji. Ukiona mtu amekunyima maji ama amekunyima moto, huyo mtu kaa mbali na yeye sana.
Yeah.
Those two things zinakupea uhai. Bila maji you are nothing. Bila kiberiti ya kuwasha moto at least uchome.
Leo tulikuwa tunachoma nini hapa nje. Anasema tusichome kuku kwa compound. Tuende nje.
Ah,
Imagine brother yangu ameenda mpaka nje. Na uliza, kwani mnachoma kuku out of gate?
eh, na si ni compound yako.
Wanasema sijui gari na moto haimbatani.
Cindy, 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 mi naweza kuomba ukuwe hardcore, kuwa kichwa ngumu, usijaribu kujifanya unalegeza, usijaribu,
Hizo ni nini? Ati gari na moto.
Hapo sawa mali.
usifanye hivyo, usilegeze.
Hataki tuchome kuku hapa, ati tuende tuchome hizo kuku nje.
Eh, mbaya mbaya.
We jirani, mimi ungeniambia hivyo ningekupiga ngumi.
Ai,
Tungeenda nini police station. Nisichome kuku karibu na north.
ako jealous.
Niende nichome kuku nje. Brother yangu ameenda kuchoma kuku karibu na gari yangu. Ati italipuka.
Ah,
Guy.
Ati gari italipuka. Mimi ungenijaribu ningekukanyaga.
Kwa hivyo hii nyumba si on compound.
Ningekula mara tatu.
Inaweza kuwa nyumba ya Cindy iko kando, lakini hao wengine iko mbali na ya Cindy, lakini yeah, bado mko kwa compound same.
Iko mbali. Ati kuchoma kuku kwa mlango yangu hawataki. Juu siwezi choma kuku hapa ndani.
Oh shit, nimeelewa hiyo nyumba.
Hauna freelance kwa compound yako?
Like hakuna fence yake, wako kwa compound same, lakini yao iko kando.
Ako na fence, wako na fence, wako
Eh, iko kando.
Yeah.
na kando fence, lakini ile hawataki kuona fence nani huyu ana grow
Mara tusichome kuku kwa compound, tuchome nje.
Aswafe wewe hujaelewa, hujaelewa.
Walai mimi ingenikuta hapo, ningekumwagilia hata makaa kwa uso.
Nyumba ya Cindy na ya watu wengine iko kwa same compound, lakini ya Cindy iko kando, wanashare compound.
Eh, iko kando yangu.
na wameweka nini?
Hii ni unaona kuanzia hapa dirisha.
Eh, unaiona.
Hii ni nyumba mpaka mwisho.
Eh,
Nyumba ingine imejengwa huko. Si hata hapa.
asante sana.
Oh, okay.
They are sharing the compound.
Ah, huyu ananiambia nini?
Mimi ni wazimu. Mimi ni wazimu I have money.
Forget this kelele tatu.
Pesa pia niko nayo.
Ngoja, kuna mtu amenifana hapa.
Yo.
We
We.
Hata ukuwe favorite ya landlady. Mimi ni wazimu kukuliko.
Fred, wewe nawe London.
Mi nayo don't you ever usiwahi kanyaga. Walai mimi ungeniambia nichome kuku nje leo. Leo tungepigana juu uko na beef na mimi. Mlinizimia maji. Maji Walinizimia. Dina nyoni proper. An anyoni tunaenda kunini kesi mbele. Mi nakuanga wazimu waya ya kunini. Niko hapa, si huyo ako na kisirani fululu.
Eh, walai.
Imagine kuchoma kuku kwa compound. Hii compound kubwa mpaka huko mwisho. Anasema ati gari yake itali not. Gari 1 million.
Aje gari. By the
Hiyo gari inafanya Uber, Vitz inakaa inafanya Uber huko Mombasa.
Cindy, barbecue.
Hiyo gari amepaka hapa ni Uber yangu.
Fululu. Fululu.
By the way, barbecue haiwezi choma nyumba.
Nafanya Mombasa kwa airport. Ndio na ananiambia italipuka.
Huyu ako na upuzi. Cindy, mimi nikikuonesha kwangu niko na mimi niko first floor, kuna huko second na third na tunafanyanga barbecue. Haiwezi choma nyumba. Huyu ako na vitu zake.
Ah, tulia baby, tulia baby,
Alifukuza bradhangu.
Ah,
tulia baby. Huyu atatujua baby.
Nionyeshe venye huku kumekaa.
Suniite huko alafu nipe tu bangi mbili baby. Unajua mimi nakuanga wazimu. Nikishafunga tu matiti yangu kwa mgongo, bas tuonyeshe baby.
Imagine hiyo compound, hii compound yote kuchoma kuku hapa italipua hii gari, italipua hii gari.
Hebu tuone hiyo gari baby.
Walifukuza bradhangu, wakafungua gate, wakachoma kuku nje, nje ya
koma mali.
Baby, hebu hiyo gari.
gate walichoma kuku nje.
Ah, mali soma. Wacha kuku.
Hii compound yote hii, this is my house.
Be good mali.
Hii ni nyumba yangu, nyumba yao iko huko side.
Lakini wanamuonea.
Kelele gani na wapigia? Mimi mtu wajaribu akuje kwa mlango, utajua mimi
Swafe, wanashare compound. Yeah,
Hawashei compound.
wanashare.
Cindy unashare compound.
Yes. Yes, nyumba yake iko kando but they do share.
Ati jiko yenye naachwa hapa
Hawashei.
Mimi nakwambia wanashare, we angalia, si ako aoneshe wanashare.
hapa kwa mlango yangu hapa itachoma hii itachoma.
Cindy, are you Cindy unashare compound?
Sijui ni mwenye hapa sio ile, I don't know.
Yes. Yes, ujaona gari huyu mama kwa hapo wanashare.
Hawashei compound. Kila mtu ako na nini?
Tunaishi, there was people there, walikuwa
Ako na face.
Hana fence yake Swafe.
wanacheza,
Hiyo ndio shida inatokea, akuje hadi ambie kijana
walikuwa wanaishi hao watu
Yeah.
achomee nyama huko nje, wanashare.
in apartment kwenye watu
Mnashare. Cindy,
Oh,
wanaishi.
mnashare compound.
wanashare.
Yes.
Ah, so
Mtu asiniletee upuuzi. If you want it, kama unataka mali
Kwani wanashare?
Eh, uone pale
enda urent
ah, hiyo
amesimama na
Kama wanashare hiyo Cindy
kwako,
wanashare.
hawezi kaa hapo.
enda urent,
No way.
hiyo ndio vibaya sasa kama
enda ujenge, watu wengine na watu
Cindy hawezi kaa hapo.
wanashare.
Kama wanashare that's a lie. Tusijidanganye watu wa TikTok.
Eh, kama wanashare ni vibaya.
Tunajua Cindy ni baby wa TikTok, hawezi kaa.
Share, kama mna share that's a bad way. Shade.
kuchoma nini kwa mlango yangu ati nitamlipia hii gari kadogo hii.
Wewe are you
Wanashare.
Aria yangu inalala nje 3.8 million nilinunua hiyo ardhi, ninalala hapa nje.
Huyo yuko kwani jirani?
Maka leo wamefukuza bradhangu ati kuchoma kuku hapa italipua gari, italipua hii gari ndogo hii inakaa bibi yangu iko Mombasa.
Mtu kimsema.
Hii kitu kidogo hii nitahama niwaachie compound yenyu niliwapata. Nyumba ni mingi na kwenye nilikuwa naishi there was people there, hawakuwa wanyama. Wanyama hawakuwa wanaishi huko na kuna mtu alinibishia mlango.
Cindy, relax. Hold on, Shats. Hold on, hold on, baby girl.
Kama mna share compound hiyo mama huwezi. Me, I know you personally. Mimi nakujua. Guys, tusijidanganye, haiwezekani.
Ukweli sweetie. Oh yes, Cindy, don't usikuwe emotional, sweetheart. We know what you can do, you know?
Na nitarudi kwenye nilikuwa naishi.
We are here for you.
Kwani ni kesho?
We are here for you, sweetheart. I'm here. I'm here.
Cindy, Cindy, relax.
Talk to me, baby girl.
Kwanza vile umetoka nje,
Cindy, hapa hao watakujia hapa makarao hao.
Hizo vinyangarika
Hao wataanza
Kiki,
zinatoka
kushtaki hao.
Kiki vile ametoka nje nimeona wanashare nyumba ya Cindy iko kando, lakini wanashare compound.
utawanblock baadaye.
Ndio maana huyu mama alikuja akaambia huyu kijana atoe hiyo jiko hapo, ati apeleke nje, wanashare.
Iko kwa mlango yangu ati apeleke nje. Hizo ni nini?
Cindy, tulia tu kidogo please, tulia kidogo. Nimeona mna share, though yako iko kando nyumba, lakini compound ni moja. Yo,
We?
relax tu kidogo.
Nimechoka.
But Cindy,
Nitaenda niishi kwenye nilikuwa naishi bwana.
no, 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 sweetheart. Umeongea na mwenye nyumba?
Hata sitaki.
No, no, no. You better talk to her so that aongee.
Brother yake anani pressure na ni pressure.
Ah, ongea na yeye ndio aongee na nini the gentleman.
Baba njia ataongea na yeye.
Cindy, acha nikuambie kitu.
Usiruke before drum because sometimes things is good to be solved Usijam haraka sana, baby girl, because people will see that you are, just chill out, let everything get sorted. Ikikwama will be there for you, but if you start jumping and getting so annoyed, it won't help, sweetheart. Relax. Wacha tu we sort first na huyo, alafu talk to me huko hivyo.
Hizi hata ongea na yeye.
Nipigie simu huko hivyo nikuambie solution. Sawa, baby?
Ongea na yeye.
Hajamuongelesha.
Ye mwenyewe anasema napiga kelele na hawezi kuja kuniambia kuongea na mimi ka jirani yake, anapigia caretaker. Mimi sasa nipeleke matako yangu niende ni siwezi.
Mm? Mm.
Hapa una freedom, Cindy.
Hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya kama kukaa na jirani
That's a lie.
Wewe
Imagine Kiki,
mwenye.
msijaribu kuongea ujinga hapa, nitawa mute.
kwenye nilikuwa naishi silikuwa plot, silikuwa
Na ulikuwa unapiga kelele 24 hours na hujaisikia mtu anakupigia mlango.
24 hours na hakuna mtu angenikujia nibishie, na ile unaishi hivi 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 hivi, kila mtu mnaweza ishi watu saba kwenye apartment moja.
Ndo kasikilena huko.
Hakuna kitu mbaya kama kukaa mahali na uelewani na jirani, yaani kila saa ni maisha tu.
Jirani mwenyewe ndiye ananifuata yeye mwenyewe. Jana amenizimia maji, ni yeye alinizimia maji. Juu Devi hawezi toka huko Umoja kuja nizimie maji. Leo anafukuza bradhangu na kuku aende achome nje ya gate.
Ako na maneno.
Saa hii unasema na kupigia kelele. Hiyo sio wivu. I am just 25 years old. That's trying to make life. Na hiyo kelele yangu.
Inaweza kuwa hata hizo vitu umenunua nunua ukaingia hapo wakaona unaishi maisha mzuri, sasa unawapea pressure. Hey, ni stand alone.
Sasa na siwajui. Unaweza patia mtu humjui pressure.
Si wanaweza shindwa, huyu neighbor anahama hivi anaingia na vitu mpya mpya na hatumwezi.
Na akona hari ya. Kai.
Anyway, Cindy, mi nataka kushuka, nataka kuambia wewe chungana tu, kaa tu na amani, lakini ukiona imekushinda, you know what to do.
Siku yenye nilikuja na Aria, huyo mama alikaa hivi,
But take care of yourself.
Mm.
aliniangalia for 20 minutes.
We.
Sasa ule mtu mwenye alikuwa anaishi hapo ndo aame, inaonekana kenye kilimuhamisha kwa hiyo nyumba ndo wewe uingie ni kikubwa.
Mm.
Ni vile huwezi mpata umuulize, alitoka mbio sana huyo, hata hakuangalia nyuma. Ni kikubwa kweli, kuna shida mahali.
Kami,
Guys, I'm not gaslighting. We all know watu wanakuanga na wivu.
mi nani
I'm not gaslighting. Stop behaving as if you don't know people can be jealous. Mali ya Kibo, kwani watu hawezi kuwa jealous?
Wanaweza.
Siku yenye nilisikia ni wivu Kiki, nilijua ni uwivu ako nayo.
Si people can be jealous.
The day nilileta dining.
Kwani mnafikiria naongea hivyo ni kama nimetoka juu nikaangushwa? I've been in this world for 34 years, my dear friend.
Hiyo siku yenye unaona, siku yenye friji yangu iliingia, mkiangalia hiyo video vizuri, walikuwa wanatokea wanachungulia na juu. Hiyo siku ya fridge utaona mtu alikuwa anaenda hivi kwa hiyo video yangu, alikuwa anapita na t-shirt ya red, walikuwa wanachungulia hivi ni nini imeingia.
Mm. Ya.
Siku ya pili sasa kuleta dining saa 2:30 wanasema nawapigia kelele ati watoto wao wanataka kulala, watoto nao wanatoshana na Brighton.
We. Jume. Ewo.
I am tired. Kama mtaki niishi hapa mimi na mnaweza fanya nichangiwe milioni 10 niende ninunue nyumba yangu.
That's my girl.
10 million inaweza toka hapa ndio
Wacha niingie mboka,
Power mouth. That's my power girl mouth. Kai. No, sema tena, baby girl. Milioni what?
wacha niingie kazi walai.
Cindy, I love your guy. Charisma yako ni worthy. We? Kiki. Nakuigua charisma.
Hey, twende
Mtu anaishi kwa rental na unaongea kama ati it's not fair.
iwe ije vota.
It's not fair and you are paying rent. Hiyo rent yako unaweza lipa one year ama 10 months.
I tell them, baby, you just make hands up and it's gonna be happening.
Exactly.
Kwani wanakuona? Nonsense. By the way, hebu ulize huyo mwenye nyumba ni nini kunaendelea ama ame set up.
Mwenye nyumba ni mzuri, huyo msichana ni number one.
I know. Lakini I think hujamwambia what is going on.
Sahi nimemwambia, nilikuwa live na grow vizuri na watu 300 hapa, then naona message huyo caretaker akinitumia, ameniforwardia message yenye huyu jirani amemtumia mpaka ati anasema ati ako na wivu, meaning anasikia everything, ametoka nje anasikia kila kitu nasema.
Na sasa So anaona msichana mdogo analetewa vitu. Kwanza hii kampuni ya kina Recho wameleta vitu, weni vitu zako zinakuja na marketing of anaona wivu choka. Kwani in Kenyans guys, you have to love people with their effort. Cindy hiyo ni wivu.
Ni wivu.
Kai,
Imagine Swafe kwenye nilikuwa naishi, mbona wako wana complain?
hiyo ni wivu.
And I was na hii zile ni nyumba ona hivi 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 mpaka
Ni kuona kasichana kadogo ana kijana mtoto, alafu huu dem anajiweza aje? Yani they just want to know what are you doing, what are you normally doing, you know? Kai,
Babanji yako hapa.
Kai, Cindy, take care of yourself. Nilikuambia don't talk too much. Hapa angalia sasa, hata sijaisha siku 3 babe. Kai, ona wivu babe, vitu vingine nilikwambia zip. Kai, we alafu hiyo nyumba umefunga na kufuli chini na juu.
Yeah guys, huyu mwenye ananiambia ati learn to stay with people. Mimi naishi na watu.
No, don't learn to stay with people.
Sijawahi knock.
No, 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 no.
Sijawahi knock kwa mlango ya mtu. I always respect my neighbors.
Uambie waombangi choo huku. Don't follow even salt.
Hata kwenye nilikuwa naishi, mlikuwa mnasikia drama au alikuja tu the day nilichukua mavitu za broki broki nikaeka kwa stairs, CCTV kaona, ikasema broki broki aende ama tuame. Hivyo ndio nini lisema ati wataki drama. Ni ati nilichukua manguo za broki nikaeka nje, hivyo tu. Nikasema broki broki, pack your things and leave because watu wa ploti wamesema eri uende ama niishi. Alienda, nilikuwa na peace mpaka nimehama, mpaka niliambia caretaker, tangu nikuja hapa ushaisikia drama? Akasema hapana. Akasema kama ni huyo mwanaume analeta drama umtoe ama muame. Nilitoa broki broki in peace, nikabaki hapo mpaka nikatafuta nyumba. Hata sahii nikitaka kurudi Doni naweza rudi, ni venye hizo nyumba ni ndogo na watu walikuwa wana troll mtoto wangu. That's why I came here. Hey, Cindy, you are tired. Nimeongea ya kutosha. Mtu ananitaka kuje kwangu.
At the bus station?
Yeah, like do you remember like
Yeah. Cindy, bye. Tutaongea baadaye. Yeah, I remember. Bye bye.
It's right there. Like it's
Ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabidhi. Ni nani kamtundika hapo juu?
Nyinyi mnanipiga, nyinyi mnaniongelesha shit.
Yeah?
Ah, kuna watu wananitukana hapa, nitawa mute, nitawa block.
Nikamuona, nikamuona nyundo.
I will mute you, muni watch. Nikimaliza hii story alafu nitawa unmute. Unaona? Munisikize tu mkiwa hapo. So don't judge me. I will mute you and then nikitoka kwa hii live ya Cindy nitawa unmute nyinyi wote. So I will mute you, munisikize huko chini msinitukane kumbavu.
Naweza enda kuishi Nakuru. Nakuru sinaweza pata nyumba mzuri. Juu nimechoka na Nairobi.
Hmm?
Cindy,
Naweza ishi Nakuru.
Swafe, nyamaza kidogo Swafe, nataka kuuliza Cindy kitu.
Cindy, ni kitu.
Cindy, ulibadilisha JJ wetu shule?
Okay, sawa.
Bado
Sasa utahamama uende huko tena umchenchen shule. Unajua hiyo system pia atachanganyikiwa mtu wangu.
siku sijahamisha mtoto wangu from 2023 kwenye alikuwa. Sasa nampeleka na gari yangu shule, kwenda na kurudi asubuhi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Yeah.
Hata nikiama naweza ama hiyo side yenye ako shule.
Yeah.
Sorry to ask. Na huko akina nani walikuwa nakwambia Utawala, lakini upendi Utawala, I think so.
Si ndio naishi, kwa naishi Runda?
Ah, serious.
Ah, land funguka.
Ndio umesema. Au
Kwani naishi Runda?
Awa, na ulikuwa umesema upendi tuambia koma.
Ndakuita nikubaye mzinga.
Yaura, ayu, ewu, mimi umenifinya.
Ah. Lakini ngoja Swafe, nyamaza. Unaona Utawala, nyumba ni poa manze, ni kubwa, ni
Mimi na nyamazanga ukiniambia.
Ni kubwa na ni ushago.
kubwa. Na JJ anasomea Doni. Unaendesha kutoka Doni huko hivyo mpaka Doni,
Hiyo doni Umoja. Mtoto wangu anasoma Umoja.
unaendesha kutoka huko mpaka Umo ile every day.
Ako private school ama government school?
Ni private
Ako private.
We?
huko, si ni mbali babes?
Ni mbali, si niko na gari na driver.
Babe,
Yes.
what's up? Nini mbaya?
Cindy, unafaa utafute a nice privacy place, a very awesome privacy place.
Mwenye anaweza nipea main house, nimechoka.
Hapana Cindy, wewe hatujamaliza one month my love. Nini mbaya?
Jirani mwingine ndiye anasema nampigia kelele.
Unampigia kelele si nyumba yako iko separated.
Wala huyu jirani ulifukuza, unajua hizo sijafikiria. Ulifukuza bradhangu na kuku. Ulifuta bradhangu na kuku, atienda chome kuku nje, noti yako italipuka. Ingekuwa mimi tungepigana.
Sasa Cindy, ngoja kidogo. See, your house is very private. You go on your own compound.
No.
We share compound with some.
Yes.
What the fuck? But by the end of the day, see, you have your fucking rights. You're paying the rent and everything. That's your fucking house. After you could complain.
Yes.
Amerent kama mimi, amerent.
Kama yeye basi anataka space yake, mwambie ahame aende Runda
Sio hata hame, ajenge kwake.
ama ajenge kwake exactly.
Ajenge kwake aishi venye anataka. Mshene. Kila kitu nasema na forward kwa Devi.
Sasa tutakuwa sasa ufukuzwe kwa apartment guys.
Sasa itakuja ning'oe hapa ama.
Yeah, you guys stop being you my neighbors wa Cindy guys stop being dramatic. Tuhame kwa apartments then tumekuja hapa and then bado mna complain like what the fuck, it makes no sense, man.
Wanjiru,
Jera my dear.
ũhoro waku?
Ndiye nao niĩ ndĩ mwega ta cai wa rũcinĩ ũkĩrugwo.
Niĩ ndiũĩ nĩkĩ igũrũ nginya ciranuma ati atipatia
No, but whatever they are doing to Cindy is all fucking fair. Like it's not acceptable. Mtu akitaka their peace sasa aende ajenge kwake basi.
Huyu jamaa hii gari akipeleka kwa mega ni
Nani? Ataumia.
Huyu ananichunguza. Siku yenye nilileta fridge. Acha niwaonyeshe hiyo video. Walikuwa wananichunguza. Sijui wananichunguzia. Me I'm just 25. Hata wanashangaa, labda wanashangaa life naishi ni gani.
Nakwambia hiyo ni wivu. Hiyo nao naweza ku guarantee hiyo sasa ni wivu.
Zoom.
Guys, ama mali ya kibe unaweza semaje baby girl?
Ni wivu. Imagine anaambia hadi brother, yeah, anaambia
Si ni wivu. Mali ya kibe, nimehamia kando yako kama ulikuwa umekuwa mahali pazuri, nimehamia kando yako.
hiyo ni wivu.
So like mbona uanze kucomplain about me na ndio nimeanza kumove in?
yeah. Hadi ndo nashanga ati ameambia brother ya Cindy aende achome ati kuku huko nje.
Ai, na ni estate na uko kwako na unalipa.
Ai, ati so what, get a life. I can buy you the whole family. Who does that? Who
Actually, I
Guys,
does that?
can pay guy
Umbwa. Unataka hii. Acha nikumute.
unaona walikuwa kwa hii video, ukiwatch hii video vizuri, walikuwa wananichunguza. Walikuwa wananichunguza kwa hiyo video ya fridge.
hivyo na kuvideo.
Mshene mshene. Mimi ni koma.
Ai, wanakuinvestigate
Unani investigate na unijue. Sijui hati wengine wanaishingi aje. You don't know someone.
hata uwajui.
Hata ujui neighbor ni lugha gani, right?
Simjui hata ni lugha gani, hata jina yake sijui. Ni venye bradhangu ndiye anawajua, mi siwajui.
Sorry. Yeah. Sasa ndio wameanza kumkemea, wanamfukuza.
Bradhangu anacheza ball nao watoto sijui wapi wapi. Watoto nao ni wazuri, lakini mama
Huyu ako na wivu na anaona
iye chalo kedhno.
Erokamano inyesi inye.
Yeah, that is what I said. Kuishi na jirani wa wivu ni ngumu sana.
Yeah. Lakini kama wacha nikwambie nani mali, kama umekomboa nyumba na uko na your own compound, your privacy, how comes the neighbor is interfering with everything about your life? You know, it's so tricky, right?
I got beautiful fit. Trust you me. Take out. Take it. Take my socks off.
That's so tricky.
I'm very curious to see.
Okay. Take them out.
Hapa kuna kasoro.
I haven't gone to the masseuse yet, but I will.
Anakuzimia maji, mara
Brighton.
It's been a minute.
chomeni nyama nje.
Kubwa.
Kubwa kubwa ulikuwa na kubwa kubwa kubwa.
Wewe ndio ulisema mko na majani.
Sini kinyemo tomorrow you want to talk to me, okay?
Yeah, you guys some crazy.
Sindi tu nipigie simu kesho. So Kamau poa.
Hiyo nao ni wivu guys. Hiyo nao mnaonea sasa Cindy.
Eh, Kishindi kesho mao.
Like honestly guys, you calm down. This lady needs some peace. Mlisema ana bedroom, mtoto wake ana mahali kwa kulala, ati analala, ati oh Cindy anadinywa kwa living room.
We mano nyiso ni gweno dhi wang'o ne gweno.
Hey, that si guys.
Wanamsumbua by the way. That's a lot of disturbance.
Sasa JJ ako na bedroom. Alafu sasa tumeanza story za kelele.
Hawamtakii.
Hata Cindy apigagi ngoma. Wacha Swafe.
Hmm?
Kebo gimi.
Mimi nikiblast up the music.
Cindy hata siku hizi ana kelele.
Ai, kwani mtu analipia rent?
By the way, wacha nikwambie Cindy siku hizi hata ana shouting, Cindy hata apigi kupiga vitu.
Enda.
Cindy hata apigangi ngoma, si kama sisi.
Cindy anapea watu followers, aite king wao. Bas,
Cindy, hebu niweke moderator kwa hii live.
apigie king.
Mi mtu hata nitusi.
Hakuna story mingi by the way. I don't know why
Nipatie powers zote Cindy kama kwa ile account nyingine.
Ah, hii ni chocha tu za watu mawivu mahali wamejaribu kutafuta Cindy.
Wachana na Cindy guys.
Ni wivu.
She has improved a lot guys.
Cindy by the way, Cindy babe,
Kwani ni makosa gani hiyo anafanyanga hamwezi forgive someone?
babe, labda hata ni mtu kutoka na kuendea, but God forbid.
Hmm? Ni mtu tu anamsikilia wivu, si ameona zile vitu zenye zote tumeambiwa.
Tutamwombea ata go down for God.
Suave, trust me, you see this lady, na hata Cindy akujangi kunitangaza hapa. Me, Cindy needs something, Cindy calls me on WhatsApp.
Hii ni wivu, hii ni wivu.
Ananiambia Snow, iko hivi na hivi na hivi.
There's somebody feeling so
Hivi. And then namwambia,
Hebu sikieni ati wa juu ndiye anapiga kelele na wa chini hata ongei.
jealous.
Mama luche mariembo not.
ah.
Gari mathisni. Ema gona ugu.
Guys,
Imagine mtu jirani ndio hii hapa.
ah,
Jirani tuko watu watatu kwa hii plot. Mwenye ako chini haongei.
But hauna music Cindy, so ana complain ni sauti yako.
Mwenye ako juu. Imagine sasa huyu asikii sauti yangu huyu.
na uko chini,
Wivu! Wivu!
Piga nduru, piga nduru.
Wivu! Mbona huyu asikii?
mi nasikia kukupigia.
Mbona huyu?
Ni sauti na hata hujaweka music.
Na mimi nasikia live hapa chini hata sio juu. Brother yangu ameniambia ni
Enda juu
Ah, lakini pia comment section tuongee ukweli.
huyo wa juu, huyo mwenye anaendesha kwa juu juu huyo.
Imagine Cindy, comment section tuongee ukweli. Cindy hachezi ngoma, ni sauti tu yake kwa live.
Imagine mtu hebu kuja niwaambie kwenye anaishi.
Guys, sauti tu ya Cindy.
Mtu anaishi hapa juu.
guy.
Tuambie.
Guys, tukue realistic.
Juu.
Ah, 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 ah.
Mali ya Kibe, tukue
Yeah.
Imagine nasikia hadi
realistic.
No, no, no,
huyu wa chini
Imagine ni sauti tu ya Cindy. Cindy apigi ngoma.
no, nyamaza, no, nyamaza. Wacha
Ngoja tuone, ngoja tuone. Tuonyeshe, tuonyeshe ati ni wapi?
huyu ni jirani.
Eh, huyo asikii.
Huyu ni jirani. Nyumba huyu haongei.
aja.
Wa juu ni ule.
Eh, huyo wa carpet.
Ule ndiye anasikia sauti yangu kutoka hapa.
Huyo ameanika carpet.
Sauti yangu inapita hii inaenda huko juu. Madam kuja nikunyoroshe.
Na wewe ndio uko kwa main.
Na huyo ako na depression.
Au ni ma
Asikulete.
Eh, roho mbaya.
by the au ni manini servant quarters.
Imagine mwenye ako juu, hata sikuwa najua, nilikuwa nadhani hata ni wewe.
Eh,
Ringe tunafaa uringe.
And so,
Au ni ma SQ. Uko kwa main. Au ni ma SQ.
Hajapigia mtu simu, si Devi ameniforwardia message unamtumia.
Au aori. Cindy, kumbe wewe ndio uko main au ni ma SQ.
Ni wewe uko hapo juu, ni wewe.
Piga kelele mama,
huyo wa carpet.
Nikuonyeshe message Devi ameniambia ati nakupigia
piga nduru. We mali. Mali.
no.
kelele.
Cindy, hebu hata tupandishe mtu atupatie suggestion. Maybe sisi ndio Kwani sauti ya Cindy inaweza amsha majirani, guys?
Hakuna suggestion. Mali.
Tukue realistic, si ngoma.
Hakuna.
Brother sasa nasema sio yeye.
We nyamaza.
Ah, wacha nipandishe nani?
Ni huyo wa juu huyo.
Tupandishe tu random.
No, uelewi.
Cindy, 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 niruhusu nipandishe tu mtu mmoja peke yake.
Hakuna random people, nitamdrop ukipandisha. Wacha nikwambie Mali.
Usijaribu kupanda, usijaribu kudrop Frolix.
Mali, Mali anaelewa, Mali tunaelewa na yeye.
Yes.
Mali, imagine Cindy ndio the main house, hao wengine ni ma SQ.
Ndio hizi messages hizi hapa. Mimi si wazimu. Devi ameniambia hii message ni forwarded.
Ndio wanapiga kelele. You know, Cindy analipa rent kubwa kuliko hawa wadogo.
Ndio hii. Did you talk to this TikToker?
Frolix.
This is too far.
Hi, darling. Cindy, Cindy,
Hii si message ametuma huyo.
Ni message.
Cindy,
Hii ni forwarded.
Message.
Forwarded.
Exactly.
Cindy.
Forwarded.
Ah, Cindy kumbe ndio unaishi main house.
Rulings. Rulings.
Hao wengine ni ma SQ.
Yes, Cindy. Yes, baby girl.
Kwani sauti ya